Ndo kama hivyo mwanangu.
Mm.
Na mwanangu mmoja aitwa Kusmata huyo. Miausho. Miausho kinoma mwanangu. Sasa sikia.
Mm.
Kama nilivyokuambia kwenye simu. Ila sasa kwenye simu naona hatutopata mwafaka mzuri. Bora ulivyotimba hapa. Sister yeye kwake hapo.
Ah, nyuma. Ushamuelekeza?
Nishamuelekeza anakuja. Oa, hamna kukwepesha baba.
Yeah.
Yaani hamna kukwepesha.
Kukwepesha.
Mimi yule dada yangu tumbo moja, baba mmoja.
Yeah. Ndio.
Ila tu tofauti yetu ni mweupe na mweusi.
Ndio. Na mweusi. Ah, okay.
Yaani ukituangalia akasema sio ndugu, ila si mapacha.
Ah.
Mapacha, ila mimi nimegoma kwa pacha yake. Dharau kwa mapacha na mwanamke, dharau.
Ah. Sio kweli, sio kweli.
Bora mwe mapacha wote wa kiume wa kiume au wa kike wa kike.
Kabisa.
We mishu yote niachie mimi.
Wewe hapo ndo unamaliza kila kitu.
Mimi naongea naye namaliza kila kitu. Yaani kinachobaki hapo wewe ni kukaa kwake.
Basi fresh. Yeah.
Chukua vilago vyako lete kwake. Kwa sababu naamini
Basi poa.
Hi bro.
hakika bro. Sister. Mpaka anasema bro.
Mambo.
Poa mzima.
Mzima.
Msalimie tena, msalimie tena kwa madoido, msalimie tena. Hujajua huyu nani, msalimie tena kimadoido, msalimie tena.
Kakaangu bwana. Mambo kaka.
Afu bwana huyu bwana.
Poa mzima.
Uko poa?
Fresh.
Kakaangu ndo alivyomzoea.
Ah, sawa.
Ndio huyu bwana sister yangu, usimwona hata hivyo.
Ah, okay.
Ndio maana nakwambia pacha zimegoma.
Ah, okay, ndio, ndio, ndio.
Mimi sitaki kufanana pacha mna huyu ushamba huo.
Na inakuja inakataa. Sura inakuja inakataa kweli, nimeamini.
Sasa umesikia sister? Wewe nilikwambia nina shida na kuja tuongee hapo, si ndio?
Ndio maana nimefika. Haya.
Sikuelekeza kabisa. Sijataka tuingie ndani kwa sababu naweza nikakumalizia soda. Si unajua mimi mtu wa soda.
Haya niambie.
Na mimi nakunywa soda 4, 8, kama bia.
Yeah.
Sasa umeona huyo jamaa? Ngoja. Ngoja niongee na sister kidogo. Umesikia? Umeona huyu jamaa? Huyu jamaa mwangalie kwanza. Mwangalie.
Nishamuona.
Umeona Mnyamwezi?
Alafu kuna mdudu hapa atakuingia kwenye jicho.
Mnyamwezi, ngoja nimtoe.
Tayari.
Huyo Mnyamwezi. Sasa huyu jamaa nimempwenti kwa sababu na nimeona ni sahihi kwa sababu nakuwa na shemeji fulani hivi, kwanza ni some boy, kwa hata ukizaa naye watoto wote wanakuwa chocolate flavor. Umeona? Kwa sababu wewe sister upo miaka mingi una mwanaume, yani wewe upo upo tu.
Oh.
Upo upo. Sasa nikaona kaka yako nipambane na hili swala. Nilipambanie hili swala ili wewe uwe na mwanaume.
Kevo.
Afu mwanaume mwenyewe nilokuchagulia ni wa rangi yako.
Wewe. Ujue mimi ni dada yako.
Kwa watoto ambao mtakaotoa ni chocolate. Oh, anaelewa huyo, ngoja nimalizane naye.
Ngoja. Ujue mimi ni dada yako.
Sister, ndio. Mimi nakukubali wewe sister yangu kuliko mtu yoyote. Mama mwenyewe anajua nakukubali wewe kuliko yeye.
Nisikilize. Kwa hiyo wewe unamkuadia dada yako, si ndio?
Mimi sikukuadii, yani tatizo lako wewe unataka kwenda kwenye ubaya.
Wewe unamkuadiaje dada yako? Wewe unamtafutiaje dada yako mwanaume?
Sikukuadii.
Yaani umeniona kwamba mimi labda huko ninapopita mtaani kote, yaani huko kote ninapopita
Sister. Ngoja umesikia? Ngoja mwanangu namaliza naye.
Poa.
mtaani, unaona kama vile mimi sitongozi. Hapana, ni kwa sababu dada yako ana nidhamu zake, anajielewa, anajiheshimu. Mimi kuvaa kaptula si kana kwamba labda wewe sijiheshimu, labda ndio maana sitongozi.
Nizamu. Nizamu.
Natongozwa sana kaka, isipokuwa naiheshimisha familia yangu isije kaje kuonekana kwamba familia ya mzee fulani, yule binti malaya.
Yaani ipo hivi.
Sasa wewe umeona kwamba sina mwanaume, umeona unitafutie mwanaume, unanikuadia.
Umeona mimi? Umeona mimi? Mi si mdogo wako, lakini si kaka yako. Sasa basi
Tumezaliwa siku moja, sawa.
itokee labda mama baba wamefariki, tunaachwa sisi wawili. Ina maana mimi ndo nitakuwa nani? Kichwa cha familia. Kwa hiyo kichwa cha familia nimeanza kujipima sasa hivi kabla wazazi hawajatuacha. Je, naweza kukumudu wewe? Sasa ili nijua kabisa naweza kukumudu wewe, nimekutafutia kwanza chombo ambako hiki chombo kama wazazi watatuacha tutakuwa tumejenga timu tatu ambayo ni mimi na wewe, samani, mimi na wewe na shemeji.
Hamna mapenzi ya hivyo.
Kwa hiyo tunakuwa watatu ndani ya traki moja, tunatengeneza maisha yetu, tunatengeneza family.
Kevo, nisikilize kaka.
Huyu mimi mwanangu afu anipingi, mimi namjua huyu very well.
Subiri. Sikiliza nikwambie.
Ngoja niongee naye, umesikia?
Njoo kwanza. Subiri nikwambie kitu.
Nini?
Cha kwanza, hamna mapenzi ya mtu kutafutiwa mpenzi. Sasa hivi hayo maisha hamna, yalikuwa ni karne hizo za mababu na mababu. Sasa hivi hamna. Mimi simtaki.
Huyu tabia zake zote nazijua.
Wewe unajua tabia zake, ila mimi sizijui tabia zake, wala mimi simtaki.
Huyu tabia zake zote nazijua.
Hivi sister una hisia kweli?
Mimi simtaki.
Wewe una hisia?
Wewe sasa hisia za dadako wewe zinakuhusu nini?
Ah, lazima nijue si dadangu.
Acha mambo ya ajabu bana.
Wewe una hisia kweli?
Sasa sikiliza. Mimi naondoka.
Umesikia Shomi? Njoo, njoo, njoo Shomi.
Yaani ndio ulichoniitia hicho.
Ah, ngoja sasa unaondoka vipi? Mtu atajisikia vibaya bwana. Eh, wewe hata udati naye rafiki yangu. Eh. Mkombatie huyo. Hasa mbona unaondoka naye unaniangusha bwana? Eh? Huyo ndo.
Kevo, ujue mimi nakuheshimu.
Ngoja kwanza utaenda naye ndani utafanya kila kitu.
Ah, sawa. Ah, sawa.
Sikia sasa nikwambie. Huyu sister naona kama hisia hana. Ujue zile vile vitu vikikaa muda mrefu vinakimbilia kichwani, kwenye ubongo.
Ah, kwenye ubongo.
Kwa hiyo kabla havijamuaffect kwa sana kwenye ubongo, nataka wewe umshughulikie huyo leo. Ili umeona jua lilivyowaka na yeye awake huyo. Yaani umshughulikie vilivyo barabara kama Lunya Spako.
Yaani kwa kawaida hivyo vitu vikizidi kwenye mwili, sawa. Kwa mwanamke, sikiliza,
Mnajua nyie wote mnafanana.
Umesikia nani sister, hebu njoo sister.
sikiliza, sikiliza, sikiliza. Kwa mwanamke
Nyie wote mna akili zinazofanana.
Wewe unaenda wapi? Mimi kaka yako mbona kwa uniheshimu mimi? Ngoja nitumie wanaume. Wewe mbona kwa uniheshimu mimi? Mimi nimekutafutia mwanaume kwa sababu acha ujinga bwana, hata bi mkubwa mwenyewe akijua hili swala ananiona kaka yako mimi nina akili.
Mimi kurwa we Doto. Kwa wewe ni mdogo kwangu.
Mimi kaka yako naonekana nina akili, acha ujinga bwana.
Huwezi kunipangia.
Umesikia huyu unaenda naye? Huyu unaenda sasa ndo naongea sasa kama mwanaume, naongea kama kaka.
fresh.
Wewe nimesikia sister.
Wewe bana, mimi naenda sokoni ujue.
Wewe na kuna sakibao na kuna sakibao sasa hivi. Mimi uje sijafanya kazi yake.
Mimi naenda sokoni.
Uje huyu ana shughuli zake, uje mimi nimemuita hapa, uje ana shughuli zake.
Wewe. Mama kaniagiza.
Hebu mkombatie kwanza.
Mama kaniagiza.
Mkombatie kwanza. Wewe.
Sasa vipi sasa? Mbona mtu mwenyewe kama haeleweki?
Oya. Ah, sasa naye usilete mikazo hiyo, ngoja kwanza. Wewe naye unataka kumkombatie, yani ile kinoma noma, yani anaona kabisa leo mimi nashenyetwa vibaya.
Sasa si anakuwa mpenzi wangu?
Sasa mpenzi wewe ni mimi sina kuchongea mchongo wewe.
Ndio.
Sasa usitaki kumkamua kamua, labda anaogopa mimi kaka yake jao hapa kumkombatia.
Ah, usione, si ndio?
Ehe. Lazima ujiongeze.
Yaani unavyojua yale mazingira hapo vipi? Kwa mwanamke inakimbilia wapi?
Ngoja.
Kwenye ubongo.
Kichwani ndio maana nataka nimsaidie yule.
Kwa mwanaume pia inaingia kwenye ubongo.
Kwenye ubongo. Wewe ngoja twende hivi geto, atatukuta geto kwake.
Yaani kwa mwanaume pia atakuja, sawa.
Yaani huyu leo mpaka umshughulikie.
Sawa.
Mshamba huyu.